Uvira News TV kwa ajili yako.
Mnamo tariki 30 mwezi wa 5 mwaka huu jijini Uvira kumefanyika kipindi cha hadharani kilichoandaliwa na Radio Uvira FM katika lengo ya kukutanisha viongozi na wakaaji wa Uvira ili wapate kuzungumzia matatizo yanayopatikana kwa sasa katika jiji na tarafa la Uvira. Mada iliyozungumziwa ilikuwa ni kukosa kazi kwa vijana inaweza kuwa sababu ya usalama mdogo ndani ya jiji na tarafa la Uvira. Namna gani maisha ya waathirika wa mafuriko yanaendelea kwa sasa? Kwake Hamza Mwamba Hassan, mbunge wa jimbo ya Kivu ya Kusini, asema kwamba vyanzo vya usalama mdogo jijini Uvira ni vingi, ila kubwa zaidi ni ukosefu wa mipangilio ya usalama wa karibu kati ya raia na raia mwingine.
Vyanzo vya ukosefu wa usalama ni vingi, na moja katika vyanzo ambavyo ndio vikubwa zaidi ni ukosefu wa mipangilio ya usalama wa karibu, sécurité de proximité. Usalama wa karibu kati ya raia na raia mwingine lazima pawepo na sécurité. Kati ya jirani huyu na jirani mwingine lazima pawepo na sécurité. Donc hichi kitu hakuna kabisa kati yetu. Donc c'est-à-dire population leo hata aone mtu mbaya anashindwa kudénoncer kwa uoga kwamba nikidénoncer bataenda kumfunga siku mbili tatu, watamwachilia, wataniua. Unasikia? Unaweza kusema kama tumekamata mtu na bunduki, tunampeleka kule tu, vijana wanakwenda naye, wanakwenda naye, kumfikisha kule mahakamani, lakini kule wakishamfunga ndani, bunduki wamechukua wanaweka, baada ya miezi 3 ule mtu tunamuona tena anapita barabarani. Tunaelewana? Alafu na marèglement de compte pia inaingilia kati kusema kwamba mimi na ng'ombe ndogo, lazima mwenye kuwa na ng'ombe nyingi nimtumie maadui wamuue, ninyang'anye zile ng'ombe. Kwa hiyo hali iko nyingi ambayo ni vyanzo vya ukosefu wa usalama, sio tu ukosefu wa kazi. Kuna watu wana kazi zao, lakini wanachangia kunako usalama mdogo. Haiko hivyo, kwa sababu hautaniambia huyu mtu mwenye kuwa na maunités ya kuwa na téléphone kila siku watu wake, kama naona gari ya agence iko inakuja kule, muiteke pale, huyu hana pesa, iko na pesa. Na kuna watu ambao wanashtakiwa ama wanashutumiwa kwamba wanachangia kunako wizi, ni watu wenye kuwa na mamoyens na ni watu wenye kuwa na maisha mazuri, lakini wanachangia kwa namna moja ama nyingine kunako usalama mdogo. Haya, pia kunako masuala ya vijana, sio tu vijana ndio wanaingia katika masuala ya usalama mdogo, hata wazee pia wanachangia, kwa sababu isionekane kama tu mji huu wa Uvira ni vijana pekee, hata na wazee pia wanaweza kuwa wanachangia kwa namna moja ama nyingine. Wanachangia namna gani? Leo tuko na makundi mengi ambayo yako hapa mjini ya mutualité na makundi mengine. Katika yale makundi kuna wazee wanaingia ndani ya vile vikundi na watoto wao ni wezi, watoto wao wanaiba, lakini huyu mzee anashindwa kusema kwa sababu huyu mtoto wakiiba ng'ombe ya watu wakichinja usiku, mguu wa ng'ombe unaingia nyumbani. Huyu mzee anashindwa kudénoncer kama mtoto wake ni miongoni mwa watu ambao wanasababisha usalama unakuwa mdogo katika jiji la tarafa la Uvira. Kwa hiyo sisi kama vile wanabunge au mimi kama vile mwanabunge, mimi mwanabunge niko daraja pont au kilalo, niko kilalo baina ya serikali na raia, kwa sababu raia wametuma mimi niwatetee serikalini. Tuelewane vizuri. Wewe swali maswali naona uniangalie ufixe regard pour que uelewe.
Kufuata vizuri na kuna swali ambayo naandaa hapa.
Okay. Alors, wakati sisi tunapata mainformation kutoka kubase kwamba hali ya usalama inakuwa ndogo sana, watu hawalali tena, wenye kuuzisha maduka wanafunga duka 16 wameshafunga, waéchangeurs wako tena kwa barabara 16 wapo wamekimbia kwa sababu ya usalama ni mdogo. Sisi tunafanya namna gani? Sisi tunapana information kule bungeni, wakati mko ndani ya plénière, unafanya motion ya information, unapana information kwamba kwetu hali ya usalama ni ndogo. Angalia waliua mtu, angalia waliiba hivi, angalia walikidnapper hivi. Hiyo ni information ambayo wewe unaipana. Mena hii information inapasha kufuatwa mena na maaction.
Maaction ndio ile tuko tunaandika mabarua kuandikia viongozi wa serikali, notamment gouverneur ambaye ndio kiongozi wa kwanza wa province ya Sud Kivu, kuandikia même président wa Sénat, kwa sababu Sénat ni émanation ya wadéputés provinciaux à travers république mzima. Wale wa sénateur ni sisi ndiye tuliowachagua, kwa tunawaandikia na wao ili watusaidie kufanya lobby pour que amani ipatikane maeneo yetu. Na ni hivyo hivyo kunakuwa pia hata ma question orale et avec débat, kunakuwa ma question écrite. Hiyo yote inakuwa ni maaction ambayo inafuata nyuma kwa ajili ya kuita wale wahusika ama kuwaomba wahusika, akiwa ministre wa intérieur pour que apane majibu ambayo yako wazi kutokana na hali ya usalama mdogo. Kabla sijamalizia, wakati tunatengeneza budget ya 2021 ilikuwa mu mois de septembre, wakati mois d'octobre, wakati gouvernement provincial inakuya kutupatia édit ya budget ya province. Mule mwa ile édit ya province, baada ya kuichunguza tukakutana kama pesa ambayo iko allouée ku ministère intérieur ambayo ni fonds secret de recherche, hizi pesa zilikuwa ndogo, lakini tulifanya nguvu ya kuplaider pour que ile pesa iongezeke, na kweli pesa iliongezeka, lakini sur terrain hatujaona mambo yanabadilika. Kwa hiyo wakati tunakuwa pamoja hivi na raia, inakuwa ni occasion ya kuinterpeller conscience ya kila mtu, kwa sababu nchi haina uwezo wa kuweka kila mlango wa mtu polisi. Nchi haina huo uwezo. Nchi haina uwezo wa kuweka kila paa moja askari jeshi na bunduki, hakuna uwezo huo. Kwa raia nao wako na nafasi ya kutumia vigilance pour que usalama upatikane kwa kudénoncer wale watu ambao sio watu wazuri. Wakati palitokea janga hapa Uvira usiku wa kuamkia tarehe 17 ya mwezi wa 4 mwaka jana mwane 2000, ilipofika tarehe 18 tulifika tunateremka hapa Uvira, délégation kubwa kabisa, wachaguliwa wote wa Uvira tulikuwepo hapa, hata président wa assemblée provinciale alikuwa hapa, gouverneur na wa ministre wake walikuwa hapa, kuna délégation wa ministre iliyotoka Kinshasa walifika hapa. Kila mtu aliona hali ambayo ilikuwepo hapa Uvira. Mambo ambayo yalifuata, kila mtu alifikiria namna gani tunaweza kupata solution, na solution hapa ilikuwa na volet mbili. Watu wanisikie kwa makini sana. Solution ilikuwa na volet mbili. Volet ya kwanza ni kuassister wale wasinistrés, kuzika wale ambao walikufa, kuangalia namna gani wale wasinistrés wanaweza kupata chakula kidogo, misaada kidogo, mavivres na non vivres na vinginevyo. Alafu volet ya pili ilikuwa ni ya kuangalia sasa wadéputés watafanya nini, serikali itafanya nini pour que hao wasinistrés wapate majibu ambayo yako wazi kabisa. Nafikiri mlifata kwenye vyombo vya habari hapa hapa Uvira, kipindi kile tuko hapa, tumefanya nguvu ya kutafuta misaada midogo midogo kutokana na nguvu ambayo tulikuwa nayo kwa ajili ya kusaidia wandugu zetu wa sinistrés. Jambo la pili, tumeplaider sana mpaka mimi nimesema kwenye vyombo vya habari kusema kwamba serikali idéclare kama Uvira ni zone sinistrée pour que na sisi Uvira tubénéficie na ile maavantages fulani fulani ambayo wanapatia watu ambao ni wasinistrés. Tulisema sana kwenye vyombo vya habari, tukaandika sana, lakini pression ambayo sisi tumeifanya, tumeenda moja kwa moja kwa gavana, tukamwambia gavana ni lazima lotissement ifanyike, lotissement ifanyike pour que wale wa sinistrés wapewe nafasi. Mimi nienda hata mbali kidogo kusema kama watuletee ma maison préfabriquée ambao walikuwa wanamshtumu bwana Kamerhe kwamba aliiba. Mais tuko nasikia kama imoja iko Dar es Salaam, ingine sijui iko kama Lobito na penginepo. Watuletee haya manyumba mapréfabriqués, twende tukawekee watu maeneo ambako watafanya lotissement pour que population yetu itoke masomo, itoke makanisa, waende wakaikae huko. Lakini tulingoja majibu yakakosekana, ila mpaka dakika ya mwisho tumeenda kuonana na gavana. Gavana akaturassurer kama lotissement itakuwa, akasigner arrêté.
Na mimi nafikiri sortie yangu médiatique ya mwisho hapa mulisikia wakati niliongea na vyombo vya habari vya Radio Maendeleo, wale wenye walifuata wako shahidi. Wakati nilionana na watu wa Radio Maendeleo, baada ya kuongea nao habari ya wasinistrés hapa kwetu Uvira, walimfuata waziri wa miundombinu na majibu yake aliyasema kwenye radio, kila mtu alisikia. Alisema namna gani? Munisikilize kwa makini. Waziri wa miundombinu alisema hivi: kuko arrêté ambayo gouverneur alisigner na hatutakubali ile arrêté iendelee kusouffrir, tutafanya nguvu pour que ikuwe en application. Hiyo déclaration ya kwanza. Déclaration ya pili, waandishi wa habari wakasema kama waliingia contact na maire wa jiji la Uvira, wakamuuliza kuhusu ile arrêté ya gavana. Maire akawajibu kwamba ile arrêté ilikuwa na makosa fulani fulani. Miongoni mwa ile makosa, wakati walicibler lile eneo, government haikufanya nguvu kwanza ya kutafuta wenye lile eneo, kwa sababu inaonekana kama serikali haina udongo, udongo wote uko na wenye nao. Ilikuwa inabidi kwanza serikali ikutane na wenye ule udongo, izungumze nao, iwaindemniser, ndio terrain ibakie wazi ili wapatie wasinistrés. Hii ndio ilikuwa majibu ya maire de la ville. Kwa hiyo nataka kuhakikisha kama jambo hili la wasinistrés ni jambo ambalo linatuhusu sisi wote, kwa sababu sisi tuko tunalala kwenye manyumba yetu, tumekaa vizuri, tunaishi vizuri, lakini wandugu zetu wako wanalala kwenye mashule, makanisani na wengine wananyanyasika sana kwa sababu ya ukosefu wa sehemu ya kwenda kuikaa. Hata barua ya mwisho ambayo nimefanya ya kumwandikia président wa Sénat Mheshimiwa Lukwebo, nimemwambia kwamba atusaidie sana, afanye lobbying pour que population ya Uvira, wale wa sinistrés wa ile catastrophe ya mu avril 2020 pamoja na hii population ambayo inafukuzwa na Lac Tanganyika, wote wale watu wanapasha kuwa bénéficiaire wa lotissement ambayo inapasha kutengenezwa vizuri, na sisi tutaendelea kufuatilia jambo hilo mpaka tuhakikishe tunafikia kupata majibu kwa nguvu ya Mungu.
Mama Dorcas Ndamso, chef de bureau wa service ya affaires sociales jijini Uvira, asema kwamba mtu anaweza kula vizuri lakini kama halali vizuri huyo si mtu, akimaanisha kwamba maisha ya wahanga wa mafuriko ni mabaya sana.
Kwa kweli maisha waathirika tangu le 16 au 17 avril 2020, maisha ni mabaya sana, maisha ni mabaya sana. Naweza nilisema kila siku kwenye redio, nililalamika kwa sababu ya maisha waathirika, na maisha hiyo haiko tu ya 2020 na 2021, ingine ilionekana deuxième vague, et puis qui n'est pas deuxième vague tu, na Lac Tanganyika nayo ikaanza kusukuma. Na pamoja na hayo tulipima kulalamika, tulisema usiku na mchana, na hata wakati yenyewe unasikia watu wako wanajitetea kusema juu ya kufanya kwenda kufanya delimitation ya site, kwa sababu tutia kwa wale waathirika. Mtu anaweza akakula vizuri, lakini kama halali mzuri, huyo si mtu. Huyo mtu kabisa katika shida kubwa. Na ndio kwa maana wakuu viongozi walikaa chini wakaona kwamba wafanye namna gani watu wanaweza kupata mahali wataishi. Na ile karatasi ilifanyika, arrêté ilitoka ya gouverneur de province na ilifika hapa, lakini sisi wenyewe, sisi wasirika wenyewe, sisi wenyeji wa Uvira wenyewe ndio tumeleta blocage kwamba wenzetu wasipate nafasi ya kulala. Mimi mwenyewe nilifanya plaidoyer Canada kusema kwamba wajengee watu nyumba, wakaniambia mama, tutafanya ile kazi. Lakini wakati ambapo niliambia wale ambao walikuwa wanahusika wafanye dossier familial ya sinistré, wale wenye walienda kufanya ile dossier ilikuwa inalomba tu 200 francs congolais kusudi wafanye photocopie. Mais waligeuza wakasema kwamba mama Dorcas iko naomba 2000 francs congolais, anaenda kupora wa sinistré. Or j'ai besoin de sinistré, mimi sina besoin ya franka, sina besoin ya franka kwa sababu wale wote ambao ni waathirika ni watu kama mie.